Basi hatuna budi kwenda kukufikishia kikosi cha Yanga ambacho kinaanza kwa siku ya leo, japokuwa tunaona mabadiliko makubwa ambayo yamefanywa na mwalimu kutokana na changamoto ya wachezaji baadhi kwenda kwenye vilabu vyao vya timu ya taifa. Lakini ukiangalia kwenye lineup leo ya Yanga hapa unamuona Abtalibu Musheli akianza akiwa goalkeeper, lakini pia kuna Dennis Nkane, kuna Shamali Kibwana Mtita, lakini kuna Fredi, kuna Mkude, Farid Mussa, Mauya ambaye ni captain wa siku ya leo, lakini pia kuna Mzize ambaye nahisi atatokea pale katikati akiwa kama central striker, lakini kuna NGUSHI, lakini pia unamwona Skudu. Na kwenye upande wa sabu kuna Hamis, kuna Kibabage, kuna Omar, kuna Chigambo, lakini pia kuna Tamila, kuna Shekhan, lakini pia kuna Moloko, kuna Konkoni na Nguka. Hiki ni kikosi ambacho kinategemea leo kikapata nafasi katika mchezo wa leo. Na ukiangalia kabisa moja kwa moja Jamhuri watakuwa wamejipanga vizuri dhidi ya Yanga, ambao unaona Yanga ambao mara nyingi haijacheza kwa pamoja kwa hiki kikosi kutokana na wale wachezaji ambao ni first 11 kuanza kwenye michezo yote hawatakuwepo. Ukimwona kama Khalid Aucho, unamwona mtu kama Kennedy Msonda, Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli, lakini pia kuna Pacome. Wote wameanzia kwa siku leo wameanzia kwa siku leo hawatakuwepo kutokana na majukumu ya kitaifa. Lakini pia ukienda moja kwa moja kwa Jamhuri, wao najua hawatakuwa na mabadiliko mengi sana kutokana na wao wachezaji wao wengi sidhani kama wanaweza wakawa wameitwa sana kwenye vikosi vya taifa kutokana na ni wachezaji ambao bado wanajitafuta, na kama wanajitafuta basi tegemea kwamba wao watakuwepo tu katika kikosi chao kama kawaida, na watakuwepo kwa ajili ya kupambania kujaribu kubadilisha kitu kwa sababu unaiona Yanga ambayo leo haiko vizuri sana kama ilivyotegemea, lakini ni kuna uwezo tu mchezaji mmoja mmoja tegemea kuona ndani humo kwa sababu ni timu ambayo siku zote na muunganiko na ni timu ambayo bado inajitafuta na bado inapambana katika kurekebisha. Kwa hiyo tegemea hapo kushuhudia kabisa mambo makubwa kwa upande wa Jamhuri, kwa sababu wao watakuwa na muunganiko mkubwa na siku zote wamekuwa wakipambania nafasi nzuri. Ni timu ambazo zimekuwa zina ushindani. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mengi sana na mambo yatakuwa si madogo kama tunavyoifikiria Jamhuri, na kutokana ni timu ambayo inashiriki katika ligi ya Zanzibar. Kwa hiyo hayo kwa siku ya leo nakufikishia, na baadaye nitakufikishia kikosi cha Jamhuri ambacho kinategemewa kuanza katika mchezo huu, na tunajua kabisa kwamba ni mchezo utakuwa ni mgumu kutoka kwa timu zote mbili, kwa sababu ni timu ambazo zimeanzisha kile kikosi ambacho siku zote hakijaanza. Lakini ni kwa upande wa Yanga. Kwa Jamhuri wao tayari wamekuwa ni kikosi ambacho kimejiunganika na kina muunganiko wa siku zote, japokuwa kuna baadhi ya wachezaji labda wanaweza kuwa wamepata mapumziko au wenye majeruhi. Kwa hiyo tegemea kabisa mpaka kufikia leo kutakuwa na mabadiliko mengi, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao ni ingizo jipya watakuwa wanaenda kujaribiwa, watakuwa wanaenda kuangaliwa ili kusudi uweze kupata nafasi. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi sana ambayo yanategemewa kutokea katika siku ya leo. Kwa hiyo nikusihi mtazamaji kwenda kuitazama mechi hii ambayo itakuwa na mambo mengi sana, itakuwa na burudani nyingi, itakuwa na ushindani, matumizi ya nguvu yatakuwa ya kutosha, tactics, na yatakuwa ni mambo ambayo kila mmoja atataka kuonesha kwamba uwezo wake ni upi ili kusudi azidi kuaminiwa na kocha, lakini pia kila mmoja atazidi kuonesha ili dirisha dogo hili aweze kunusulika na aweze kuonekana kwamba yeye ana kitu, sema tu hajapata muda wa kupewa katika mchezo huu.